Kutoka taasisi mbalimbali, wanasheria, nirudie tena kwamba utaratibu huu tulioweka wa kusikiliza kero niliyoweka kwa wakuu wa wilaya na kwa mkuu wa mkoa, lengo letu moja ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma inayostahili katika ofisi zetu za umma. Pili, inanipa mrejesho namna mambo yanavyofanyika huko. Kadri tunavyopata wananchi wengi kuja katika dawati la kero, ndivyo inavyonipa picha kwamba huko kuliko mlipo huko wananchi hawaridhiki na mambo mengi wanaokuja nao hapa. Wananchi sio makubwa sana, ni mambo madogo madogo tu. Kwa hiyo niwaombe kila halmashauri wekeni utaratibu mbali wa mkuu wa wilaya. Nimeshaagiza mambo yote ya kisheria, wanasheria wa halmashauri zetu watumie muda huo kuwasaidia wananchi kisheria, iwe migogoro ya ardhi linamhusu afisa ardhi, lakini limeshaenda katika mabaraza ya ardhi, basi mwanasheria wa halmashauri amshauri mwananchi ipasavyo. Wengi wanachelewa kukata rufaa wakiamini kwamba jambo hili linalo uwezo wa kuamuliwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kumbe anazidi kuchelewa. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba ofisi ya mwanasheria wa serikali Mbeya wameamua kabisa kuweka utaratibu baada ya kujiridhisha kwamba kwa mkuu wa mkoa yanapelekwa mashauri mengi yaliyoko mahakamani, watu kukosa ushauri wa kisheria. Wameamua na wenyewe kila Ijumaa sasa wasikilize wananchi na washauri kisheria mambo yote yanahusu sheria. Kwa hiyo mimi niwaombe wanasheria, watu wa ardhi, mshirikiane. Mambo mengi tunaoletewa hapa ni ardhi na kesi zilizoko katika mabaraza ya ardhi. La pili, mambo ambayo tunayaamua katika dawati hili yawekeeni utaratibu ya kuyatekeleza. Haina maana ya mimi kuendelea kuwa natoa maelekezo hapa alafu utekelezaji kule unakuwa haupo. Unajenga picha kwamba wakiwa hapa wananchi mnawapa maneno mazuri, lakini utekelezaji wake haupo. Na naomba kila tunapotaka kuja hapa dawati la kero la mkuu wa mkoa muwe mmeshapata mrejesho wa kila jambo, badala ya kuja asubuhi hapa ndio wanaanza kusema hili tumelishughulikia hivi hivi. Ndio maana wananchi wamefika. Na dawati langu la kero, kama mna contact na hao watu, mkishapata mrejesho wa watu tulipolipeleka jambo hili, wapigieni simu hao wanaohusika kwamba bwana, jambo lako limeamuliwa, liko hiki na hiki na hiki. Lingine, tutoe huduma katika ofisi zetu, tupunguze urasimu. Wananchi hawa ya mambo ya leo, kesho, kesho, kesho kutwa yanawafanya wakose imani na ofisi zetu za umma. Tutoe huduma kwa kiwango kinachotakiwa. Wewe kama umepewa dhamana hapo, elewa kwamba watu wanakutegemea. Kuna watu hapo wanajisahau, wanakaa ofisini, anachati na magrupu yake 500, 100, 50, 10. Nje ya ofisi yake kuna watu wamekaa wana foleni. Matatizo ya watu tunayajibu kwa majibu rahisi sana. Naomba tuwe serious kushughulika na changamoto na kero za wananchi wetu. Mengi hapa ukiyasikiliza hayana yanayomhusu mkuu wa mkoa, yako katika idara mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, na watu wanaamua kuja hapa baada ya kuanza sasa, twende wapi? Ni bora tukimbie tukamwambie mkuu wa mkoa. Niwaombe sana, na narudia, nilipoanza kusema wakati nasikiza kero, nilisema niko tayari siku nikija hapa tukutane sisi tu wataalamu, kusiwe na mwananchi yoyote. Tukifikia hapo itanipa picha kwamba tunafanya kazi vizuri.
Lakini tunapofika tunakuta watu wamejaa ukumbini, maana yake kuna kitu hakiendi vizuri. Kuna wakati tuliwafikisha wananchi, tunafika hapa tunakuta watu 10, ndio ninavyotaka hivyo, kuliko kuwakuta wananchi wengi. Idara ya ardhi, wekeni utaratibu wa kukutana na wananchi katika halmashauri zenu, wanasheria katika halmashauri, wataalamu wetu kutoka taasisi mbalimbali, wanasheria. Nirudie tena kwamba utaratibu huu tulioweka wa kusikiliza kero niliyoweka kwa wakuu wa wilaya na kwa mkuu wa mkoa, lengo letu moja ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma inayostahili katika ofisi zetu za umma. Pili, inanipa mrejesho namna mambo yanavyofanyika huko. Kadri tunavyopata wananchi wengi kuja katika dawati la kero, ndivyo inavyonipa picha kwamba huko kuliko mlipo huko wananchi hawaridhiki. Na mambo mengi wanaokuja nao hapa wananchi sio makubwa sana, ni mambo madogo madogo tu. Kwa hiyo niwaombe kila halmashauri wekeni utaratibu mbali wa mkuu wa wilaya. Nimeshaagiza mambo yote ya kisheria, wanasheria wa halmashauri zetu watumie muda huo kuwasaidia wananchi kisheria. Iwe migogoro ya ardhi linamhusu afisa ardhi, lakini limeshaenda katika mabaraza ya ardhi, basi mwanasheria wa halmashauri amshauri mwananchi ipasavyo.
E bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upate Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank.